Habari za wakati huu mtazamaji wa BTV, karibu upate maelezo kutoka kwa kamanda mkuu wa polisi mkoani Mwanza ACP Ahmed Msangi, ambapo ametolea ufafanuzi matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Kamanda Msangi amesema siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika eneo la Mji Mwema Isamilo wilayani Nyamagana, mkazi mmoja wa eneo hilo Bwana Saidi Hassan ambaye hujishughulisha na biashara ndogo ndogo alijeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu ambao wanasadikiwa kuwa ni majambazi. Katika tukio hilo, polisi walifanikiwa kupata bastora moja iliyokuwa ikimilikiwa na majambazi hao.
Alijeruhiwa kwa kupigwa risasi ya mkono na kwenye mguu wa kushoto na watu ambao wanasadikiwa kwamba ni majambazi, ambao watu wao walimsimamisha njiani wakati anapita, alikuwa kwa miguu, au vijana wakatokea kwenye sehemu ambayo kuna kama kichaka, na baada ya kumsimamisha kukatokea kutokuelewana na yule kijana, maana watu wafahamu ni usiku, wakaamua kutumia silaha ambayo walikuwa nayo ambayo ni bastola. Watu hao walikuwa ni wawili ambao walikuwa wametokea mbele kwenye uchochoro. Mmoja wao alikuwa ameshika bastola hii na akaitumia kumfyatulia risasi ambayo ilimpata kwenye mguu wa kushoto na mkono. Sasa kutokana na hiyo alipiga kelele na watu wakatoka, lakini kutokana na ule mlio na watu wakawa wamepiga simu polisi. Polisi wakatoa taarifa haraka sana kwa radio call, gari ambayo ilikuwa mbali, na wakafika mpaka pale. Lakini bahati nzuri wale jamaa kuona kwamba watu wameshaanza kuja na polisi wanakuja, wakaamua kutokomea gizani. Askari wakakagua katika tukio pale, ndipo akakuta hii bastola.
Kamanda Msangi pia akazungumzia matukio mengine yaliyotokea mkoani hapa na hasa katika operesheni maalum ya uhalifu na wahalifu. Katika operesheni hiyo wamekamatwa watu wakiwa na mashine za kufyatulia funguo za bandia kama anavyoeleza hapa.
Siku ya tarehe 17 kwa majira saa 6 za mchana katika maeneo mbalimbali hapa wilaya ya Nyamagana tulifanya msako wa ukamataji wa uhalifu na vitendo vya kihalifu. Tuliweza kukamata watu wanne. Tulikamata kuna kijana anaitwa au mtu anaitwa Dennis Kakundakwe, yeye ana miaka 45, yeye ni mfanyabiashara eneo la Nata. Yeye alikuwa anafanya biashara ya vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku na serikali. Kamatwa na vipodozi ambavyo nitawaonyesha, niviweka pale nje. Lakini vile tumemkamata mtu anaitwa Prosper Mushi ana miaka 45 na wenzake watatu ambao ni Lupili Matayo miaka 43. Hawa ni wakazi wa Rwagasore kata ya Pamba. Hawa walikuwa na mashine mbili ambao wanaitumia kutengeneza funguo bandia.
Kuhusu swala la kudurusu na kugushi kazi za wasanii, Kamanda Msangi anathibitisha kukamatwa kwa Alpha Ismail ambaye amekutwa na vifaa mbalimbali vinavyohusishwa na kazi hiyo.
Lakini vivyo tumemkamata mtu anaitwa Alpha Ismail, yeye ana miaka 23, mkazi wa Mabatini. Yeye alikamatwa akiwa na vifaa vya kufanya au kudurufu hizi kazi za wasanii. Tumekamata hivyo vifaa ambavyo tutaonyesha kwa hivyo kompyuta, viko vingi vingi pale ambapo zile kazi za wasanii huwa wanachukua na zidurufu then wanauza kinyume na taratibu. Wote tunao kwa mahojiano.
Aidha, Kamanda Msangi ametetea jasho la wasanii kwa kuwataka wale wote wanaojihusisha na unyonyaji kwa kugushi kazi za wasanii.
Toa wito kwa wakazi wa jiji la mkoa wa Mwanza kwamba wale wenye tabia ya kujihusisha na hizi biashara au shughuli ambazo sio halali, ambazo zinavunja sheria za nchi hii, basi ni vizuri waache.
Katika hatua nyingine, Kamanda Msangi ametoa taarifa kuhusiana na tukio la kuuawa kwa askari namba G5092 Police Constable John Nyange tarehe 21 mwezi wa 8 majira ya saa 4 usiku katika maeneo ya Villa Park Resort kata ya Kirumba wilayani Nyamagana.
Marehemu John Nyange aliuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni na Magina Hussein, mtu aliyedaiwa kuwa ni mgomvi wake. Magina Hussein, miaka 27, ambaye ni fundi wa kompyuta, inadaiwa alikuwa na ugomvi wa muda mrefu na marehemu, ambapo alikuwa akimdai kompyuta mpakato. Marehemu John Nyange hadi mauti yanamkuta alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Stefano Moshi Memorial University College na alikuwa Mwanza kwa mapumziko mafupi ya kuangalia familia yake. Watuhumiwa sita wanashikiliwa na polisi kwa mahojiano na watafikishwa mahakamani pindi upelelezi utakapokamilika. Ni hayo tu kwa leo kutoka katika matukio yaliyojiri. Mimi ni Edmond Ruta wa BTV.